Ndugu yangu katika imani, ihesabu nafsi yako kabla haijahesabiwa na Allah tabaraka wa taala. Ni wakati sahihi sasa hivi mimi na wewe kukaa chini kitako na kutafakari juu ya maisha yetu kwa ujumla. Ni wapi tunamkosea Allah? Ni wapi tunateleza? Ni wapi hatukai vizuri, ili twende kusalimika mbele za Allah tabaraka wa taala. Tukumbuke duniani tunapita, tupo katika safari, na safari tunayokwenda ni ndefu sana. Ni wakati wetu sasa kuzitafakari nafsi zetu, wapi tunakosea, wapi tunamkera Allah, wapi tunapwaya katika kufanya matendo mema, wapi tunapwaya katika kufanya ghairati ambazo ni za muhimu kwa ajili ya maisha yetu ya duniani na kesho akhera. Huu sio wakati wa kuiendekeza nafsi. Huu sio wakati wa kuibembeleza nafsi katika kufanya matendo mema. Mwenyezi Mungu anasema, inna nafsa la ammaratun bisu, hakika ya nafsi inaamrisha maovu siku zote. Nafsi inaamrisha maovu. Nafsi siku zote inataka mtu afanye yale mambo ambayo ni ya raha raha. Itamwambia akafanye zina, itamwambia akaibe, itamwambia asengenye, itamwambia afanye shirki. Lakini mimi na wewe, huu ni wakati sahihi wa kuhakikisha tunazishika nafsi zetu na kuziambia, ya nafsi tubi, ewe nafsi tubia kwa Allah tabaraka wa taala, kwani mauti yanakuja ghafla. Ndugu zangu katika imani, tujikumbushe na ikumbushe nafsi yangu pamoja na kuikumbusha nafsi yako, tuhakikishe tunazihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa na Allah tabaraka wa taala, na tuhakikishe tuzishike nafsi zetu, tusiziendekeze, hususan pale ambapo zinatuamrisha kufanya maovu na machafu, bali tuhakikishe nafsi zetu tunazihimiza katika kufanya ghairi mbalimbali, katika kufanya ghairati mbalimbali ambazo zitakazotunufaisha katika maisha yetu ya duniani na kesho akhera.